Niseme angekuwa mimi na maana nasemanga watu wanga tofauti, wako tofauti kwa akili. Angekuwa mimi ni Senior Dave, ningefanya mambo mawili kwa huyu msichana, but not bringing her on camera. Number one, huyu msichana amekuwa confused. But I will not still blame her. But ingemfanyia tu mambo mawili tu. Kama ingekuwa mimi, mambo mawili tu. Ningemfanyia tu mambo mawili tu huyu msichana wa Senior Dave. Ningekuwa mimi, ningekuwa I Simeon Ojwang, Uncle Simeon mwenyewe. Only mambo mawili. Which will make her to regret in her life. Nimesikia anasema ati Senior Dave alitumana watu wa Hi-Fi, alimpigia simu. By the way, akienda kwa court na hiyo watu wa court wanasema ni ukweli, watamhurumia juu yeye ni msichana. Lakini tuko na evidence. Hey, huyu msichana nimefanya mambo eh. Only two things. Number one, nachukua gari yangu, nampiga makofi moja, nafunga macho yake moja kwa moja, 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 driving, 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 driving. Namchukua, namregesha pale alitolewa. Nafika pale, namtoa kwa gari, napiga kona, narudi, namwacha huko. Umenielewa? Naita gari yangu, namwambia ingia hapa nikupeleke kwa mama yako. Nafunga macho yake hapo kwa gari, nagonga. Manake anaongea kishenzi, but I cannot still blame her because I know is bado ni primitive lady. Bado ni a primitive lady, and I will not afraid to say that. I will not be afraid to say that this girl is a primitive lady. She's not on her senses, according to my view. She's not on her senses. Because a normal human being cannot say what she's saying or cannot speak the way this girl is speaking.
Jambo moja nimesema pale, nameweka kwa gari moja kwa moja hadi mahali nilimtoa. Namwacha hapo kwa msituni, mimi narudi. Number two, I could have just ninaita tu mama yake pale hosi. Hata si hakuna haja nimtoe. Naita tu mama wazazi wake hapo hapo hosi, nawaelezea kama wataelewa hawaelewe. Kama wataelewa pumbavu zao. Nachukua, naleta wazazi wenu hapo, nalipa bill na mwache na watoto yao hapo, endeni nyumbani bila kuleta huyu msichana kwa kamera. Basi kwa sababu Senior Dave anataka content, ndio maana alimleta. I'm not fear about to say that. I'm not fear to say that. So huyu msichana ameniudhi, ameongea vibaya mbele yangu. I'm not happy. I'm not happy at all. Boss, huyu msichana anaweza umpige makofi mbaya sana. Mimi ningekuwa mimi Dave, ningempiga huyu msichana makofi mbaya sana.